Mjukuu wa bunduki, kijana ya Uhuru Kenyatta, youth leader wa chama cha Jubilee, spika la bunge la mwananchi Jacaranda, headquarter the people parliament.
Pia wewe useme Kiswahili. The people's president.
Nataka kusema hivi ya kwamba watu wa UDA, kama muko Kenya ama muko inji hii ama taifa letu ya Kenya, poleni sana mandugu zangu, poleni sana kina mama wetu, poleni, poleni sana kina baba zetu. Kwa sababu gani? Ya kwamba serikali hii iliyochaguliwa na Mungu, ambapo president ambaye tulio nayo ni ndugu wa Yesu mdogo toka nitoke, walipochaguliwa na Yesu ambaye ni ndugu yake mkubwa na Mungu baba yao, wakashuka tarehe 9 mwezi wa 8 wakamchagua mwanao mdogo William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri wa Kenya wa tano, ya kwamba samahani, poleni sana, ya kwamba pikipiki yenye haitumii petroli unalipa per day 550. Cha ajabu, hiyo betri yenye pikipiki inatumia sio lako, ni ya William Ruto, unalipia baada ya siku mbili 200. Nani mjinga? Si ni wewe mpiga kura? Ya mwisho, ukienda kuchaji hiyo betri unalipa 100. Na cha ajabu kabisa, hiyo pikipiki inaenda mwendo wa kilomita 70 na 80, inamaliza kila siku unamlipia William Ruto 100. We kama mjinga, ya kwamba kwa mwezi moja thao tatu na rais anakula kwa watu milioni 1, piga hesabu yako kama wewe ulienda shule. William Rais ndugu wa Yesu Kristo ako biashara na ako busy na business. Nataka kusema hivi ya kwamba hatuwezi kufanya biashara na serikali ya William Ruto, ya kwamba Mr. Rais, imefika mahali wacha hata kama itakuwa kubaya ikuwe kubaya, hata kama nitakuwa sisi tunapoteza maisha, wacha tupoteze, lakini hatuwezi kubali dhuluma, ugandamizaji ya kwamba unatuongezea bei ya petroli ndio tununue pikipiki. Hatuna haja hiyo pikipiki, huwezi beba waru hiyo pikipiki huwezi beba kreti ya nyanya, hiyo pikipiki haiwezi kunipeleka mimi kwetu kule Migori, ya kwamba nikienda Migori na pikipiki bajaji ama Honda, nikiweka fueli 1200 ni itanifikisha nyumbani, nipige maraoni kwa siku tatu, nijaze tena 1200 nikuje na hapa nyumbani hapa Nairobi. Mr. Rais, sisi sio wajinga tena, sisi hakuna wajinga hapa Kenya, bwana Rais, ya kwamba tafadhali Mr. Rais, hatutaki pikipiki zako. Kama unataka kutupea pikipiki ya M-Kopa, ambia hao wasungu ya kwamba hapa Kenya sio dustbin ya wasungu. Ambia hao wazungu wapeleke kwao, si hapa kwetu. Tumezoea bei ya petroli, wache fike 1000, tukipiga kelele punguza kidogo polepole, angalia vile unataka. Na cha ajabu na ya mwisho, wana UDA raundi tuko busy na biashara, hatuko na mambo ya maandamano. Ulipanda vuna kwako, uliitisha mkia mrefu kama tumbili, pambana na mkia yako. Sisi tuko busy na biashara, tuko tena kwa maandamano. Ukiona mama yako hana njaa, lilia kwa shosho yako. Kama shosho yako hana njaa, enda kwa William Ruto, kuna Sugoi, kuna State House. Na cha ajabu, jaribu hata kupita gate ya State House, utapigwa kama burukenge.
Haya.
Na cha pili, vaa nguo ambayo ni ya UDA imechorwa picha ya Rais William Ruto, bado watakunyorosha kama mwisi ya kibeti. My friend, utajua ile 1000, 3000, 2000, 5000 William Ruto alikupea kwa kampeni yake. Ako busy anarudisha pesa yake. Tulia, umia, umia pole pole kwa milango ya mama yenu. Mulijua hii ni Raila Odinga, hii ni Wajackoyah, ule pastor ambaye ilikuwa rafiki ya William Ruto ambaye alimuunga mia kwa mia na William Ruto. Mkaangalia kwamba William Ruto ni mzuri. Mtu hawezi convince mimi ya kwamba William Ruto aliiba kura Central. Hiyo haiwezekani my friend. Hiyo mkatukana boss wangu Uhuru Kenyatta kule Central. Sasa mnatuhitaji tuende maandamano. Hatuna magari, fanyeni biashara yenu ya matatu. Sisi hatutaki matatu. Pambaneni na hali yenu. Na sasa tunafanya gym Nairobi, si ni dakika lisali moja niko Nairobi.
Nangoja anitumie, ameniambia amtumie na sijaiona.
Natembea mdogo mdogo tu. 1 hour niko Nairobi. Nikitoka Nairobi 1 hour 2 hours. Ninaenda saa 12 saa 1 niko town.
Nimempigia simu akaniambia anapiga huko nitumie.
Nikitoka taka kurudi Kayole, natoka saa 10, saa 12 niko Kayole. My friend, ya mwisho Jeremiah Kioni, haukuchaguliwa kwa bipartisan uende tukane vijana wadogo wadogo, ya kwamba tunakusii kama Jeremiah Kioni ya kwamba umekosa ajenda kwa bipartisan, umekosa ajenda kwa Jubilee na umekosa ajenda kwa Central Kenya.
Kuna ile ya trailer. Kuna mahali inafaa ifixiwe.
So tunakuambia hivi bwana Jeremiah Kioni, Omar Hassan alikuuliza kitu rahisi, Ulileta kura ngapi kwa kikapu ya Raila Odinga?
Maliza basi. Ambieni.
Ukakasirika, uko na ngumi. Si ungempiga ngumi kama uko na uwezo wa kumpiga ngumi? Swali rahisi tu, wewe kama Jeremiah ulileta ngapi? Sasa unakasirika sijui. My friend, ulituosha Central, hatuna biashara. Central tunatambua Uhuru Kenyatta peke yake. Hatuna biashara na watu wa Central, tulimaliza biashara.
Asante.
Kuleni kwa mama yenu pole pole.
Asante.
Hatuko.
Asante.